Mara hii tumepata idadi chini ya ile kota yetu watu 4,000. Sisi hupata 4,000 na huendelea mpaka 5,000. Lakini mara hii imekuwa idadi ni ndogo kwa sababu ya maradhi. Wameiteremsha mpaka miaka 65. Baada ya 65 hawaruhusu. Na mara nyingi watu huona ni kwa sababu ya uchumi, lakini hija haina cha uchumi. Wendao zaidi ni watu ambao kwamba hawajiwezi. Community yenyewe inawapeleka watu, misikiti inapeleka watu, familia nyingi zinawapeleka watu, matajiri wanawapeleka watu. Lakini kwa sababu ya umri na kwa sababu ya maradhi ikawa idadi hii itateremka chini. Na lau kama si hii tungefika watu 4,000, 5,000.
Na kama SUPKEM pengine mmekuwa mkisaidia wao wenye wanatamani kwenda, pengine wasije wakaragaiwa na pia kupata pasipoti kwa urahisi.
SUPKEM kwanza atakayefahamike kwamba sisi hatupeleki mtu Maka, wala sisi si shirika la kuwa tuwasafirisha watu au tuwachukua pesa kwa watu ya kuwapeleka Maka, wala sisi hatuna tikiti za kuwapeleka watu Maka. Sisi ni coordination, tunawasiliana baina maagent. Maagent kuna watu ambao sisi twawaandika, wana apply kwa agent. Akiwa agent wetu anajaza fomu na anaonesha stakabadhi zake zote zikiwemo kitambulisho chake, physical address, clearance certificate kutoka KRA, kila kitu anaonesha kwamba yeye, kisha sisi tumkubali, anakuwa agent, anajiregister. Si mtu yoyote, si Muislamu yoyote kwamba mpaka wewe uwe agent, wala hakuna pingamizi, wala hakuna pingamizi ya mtu kutokuwa agent. Kila mtu anaweza kuwa agent. Sasa yule kisha yeye yule ndo anachukua watu. Watu wanakwenda wanatafuta watu on the ground, wanatuletea sisi tukue zile stakabadhi twazipeleka embassy. Embassy wanatoa visa, sio SUPKEM. Lakini baada ya kuangalia zile stakabadhi zao, kisha wao wanalipa through the bank. Sisi tunaangalia kwenye benki kweli wamelipa, kisha ndio tutoa visa watu wapate kwenda.
Naam, na pengine ile swala ulikuwa umeguzia hapo awali ya Wakenya kukimbia dakika ya mwisho, pengine wito wako kwa Wakenya.
Twawaambia hii ni ibada. Kila ibada ina time yake. Swala ina time yake, Ramadhani ina time yake, na hija ina time yake. Sasa kama leo ni tarehe 28, 29, watu angalia mwezi wa haji ushaingia. Twawaomba watu wakiwa wana lengo la kuwapeleka watu wao Maka, wawafanyie vitambulisho mapema, watu wawe na stakabadhi ambazo za kuwezesha wao wasafiri. Mara nyingine huja dakika ya mwisho ikawa ni shida, lakini twawasihi na maagent wenda mbio sana kutaka kuwaelimisha watu kwamba ni muhimu, na twataka misikiti pia iwaelimishe watu kwamba jameni, kuwa na stakabadhi tayari baada ya mwezi Ramadhani, iwe kila mtu ana stakabadhi zake.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.